Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, mtazamaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunayo tafakari ambayo inatoka kwenye kitabu kile cha Mika sura ya kwanza mstari ule wa 8, na Biblia inasema hivi: kwa ajili ya hayo nitaomboleza na kulia, nitakwenda nimevua nguo ni uchi, nitafanya mlio kama wa mbweha na maombolezo kama ya mbuni. Atafanya mlio kama wa mbweha na atafanya maombolezo kama ya mbuni. Mbuni wana staili zao za maisha, mbweha wana staili zao za maisha. Na mwandishi hapa anazungumzia namna gani atakavyofanya ili kusababisha yale yaliyokuwa yameharibiwa yaweze kutengenezeka. Nini kimeharibika? Mstari wa 9 anasema, kwa maana jeraha zake haziponyeki, maana msiba umeijilia hata Yuda, unalifikia lango la watu wangu, naam hata Yerusalemu. Msiba, kilio, taabu, dhiki, adha, matatizo, taabu nyingi, shida, mateso yanaonekana yamefika mpaka mahali hayakutakiwa kufika. Hapo mahali yalikofika yanahitaji hatua ichukuliwe. Hatua ichukuliwe. Mbuni ametajwa na mbweha ametajwa. Hawa wana staili zao na jinsi yao ya kukabiliana na vitu. Mbuni ukitaka kumjua ni mbuni, ama ukitaka kumfahamu mbuni, sogelea mayai yake, yasogelee, ndio utaelewa. Unakufa bila kujua umekufaje. Ukimuona utamuona ni kanyama kadogo, kandege kadogo, ambapo hakawezi kufanya kitu, lakini ana ufahamu, ana nguvu na ana maarifa. Wanajilinda, miguu yao wanaitumia kwa kujilinda. Wanajenga viota kwa ajili ya mayai yao. Wanapojenga viota kwa ajili ya mayai yao, ni kuyalinda yale mayai. Sasa sisi twajenga viota kwa ajili ya mioyo yetu. Biblia inasema kwenye Zaburi, linda sana moyo wako, linda moyo. Na anasema moyoni mwangu nimeweka neno lako ili nisikutende dhambi. Neno la Mungu ni ulinzi wa mioyo yetu. Na neno la Mungu tunapata kulinda mioyo, na moyo ukilindwa, maana huo ndio mlango mkubwa na hifadhi ya adui shetani kuweza kupenya na kufanya vitu vingine mahali kwingine, kwa sababu akishapata makao kwenye moyo anaweza akapenya, akatembea huko ndani ya mwanadamu, akatembea kwenye kichwa chako, kwenye ufahamu wako, kwenye kila kitu, akili yako, akavuruga vuruga vuruga, lakini bila kujua. Sasa mbuni hujenga viota kwa ajili ya kulinda mayai yao. Siku ulipookoka ulijenga kiota? Ama moyo umeuachilia tu uko hapo nje? Shetani anaweza akaufikia moyo wako saa yoyote kwa kumtumia mtu awaye yoyote. Mbuni hakubali hilo. Mbuni hutumia mateke kujilinda. Unapotaka kushambulia mayai yake, wewe unatumia nini kujilinda wakati shetani anataka kushambulia moyo wako? Tunatumia nini? Lazima tutumie kile utayari wetu ambao uko kwenye miguu yetu, miguu ambayo inatupa sisi kuwa salama, kwa sababu ninapokuwa tayari kutendea kazi neno. Biblia inasema katika Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 22 kwamba tuwe watendaji wa neno. Sasa mimi ninapokuwa mtendaji wa neno, ndipo pale mahali naweza, ina maana natembea kwenye neno. Kwa hiyo mayai yangu yanalindwa, yako kwenye usalama. Nisipoweza kutembea kwenye neno, moyo wangu hauko salama. Na ndio maana mioyo ya watu iko kwenye hatari. Wana kila saa shetani anakamata moyo. Akirusha mashambulizi yake unakuta mtu anadhoofika moyo. Moyo ukishakamatwa, moyo ukishadhoofika, kila kitu kinapoteza nguvu. Sasa mbuni Analinda, hilo ni yai, analinda. Na akiona hatari inayomkaribia anaiona kupitia shingo yake ilivyo refu na macho yake anaona sana. Kale kakichwa nakaona kadogo, lakini kanaona, yale macho yanaona mbali. Na anapoona hatari kwa mbali, wana mbinu za kujihami. Wanajihami vipi? Wanalaza vichwa vyao chini. Analaza chini. Wewe shetani akija, wewe kichwa chako unabakiza hapo hapo juu. Ndio maana anakata kichwa. Unalaza kichwa chini kama ambaye haupo. Unajihami kwa kulaza kichwa chini na sio kwa kuinua kichwa. Kuna wakati mwingine huhitaji kupiga kelele na shetani. Kuna wakati unahitaji kumuignore. Nikisema kumuignore kwa maana una mdharau na kumpuuzia, japo sio kumpuuzia kwa maana fulani. Yaani unampuuzia kwa sababu mazingira yako yako salama. Na unamdharau kwa sababu unajua wapi mbawani kwake umejificha. Anasema Wakolosai 1 mstari wa 13, na alituokoa akatuhamisha akatuingiza kwenye pendo la mwanawe. Kwa hiyo niko napokuwa natambua kabisa kwamba nimeokolewa, nimehamishwa na nimeingizwa, niko kwenye pendo la Kristo. Kwa hiyo Kristo anasimama. Akasema kwenye Efeso sura ya 2 mstari ule wa 5 wa 6 akisema alitufufua akatuketisha pamoja naye hapo kwenye huo ulimwengu wake wa rohoni, hapo kwenye huo utukufu wake. Sasa ukishakaa pale, ina maana shetani akufikie wewe au guse utukufu wake. Kwa hiyo unakuwa uko salama. Sasa pale mimi kuna wakati namwambia, umekuja. Unataka kufanya biashara zako, fanya za kwako na mimi nafanya za kwangu. Kitu anachotaka shetani ni attention yako. Na sisi tusipojua tunampa yeye attention. Sasa huyu anasema nitaomboleza maombolezo kama ya mbuni. Nitatengeneza mazingira yangu kama mbuni. Mbuni akiamua kukukimbilia, kukufuata, wewe anakukimbilia hasa ile miguu mimbamba, lakini anakukimbilia haswa, na teke lake likikupiga, teke la mguu wake linaua. Lakini mbweha, mwandishi hapa anasema nitafanya mlio kama wa mbweha. Yaani nitalia, nitaomboleza kama mbuni, lakini nitafanya mlio wangu usikike kama wa mbweha. Mlio wa mbweha unasikikaje? Mlio wa mbweha unasikika kwa kula mizoga, kutengeneza mazingira yakae vizuri, ule uharibifu ambao uliokaa hapo usafishwe, uondoke. Hapa anasema mstari wa 9 kwamba uharibifu umeijilia ukafikia Yuda na ukafika kwenye lango la watu wake, ukafika mpaka Yerusalemu. Nani asafishe mazingira? Leo tunaona uharibifu mpaka kwenye madhabahu ya Mungu. Yaani hakuna mahali unaweza ukasema habari ya uharibifu, kwa sababu maharibifu yamepanda kwenye madirisha ya madhabahu na yamekaa, yamepata nafasi ya kuingia na kukaa. Nani anaweza kusafisha mazingira kama mbweha anavyosafisha kwa kula mizoga? Vitu gani ambavyo vinavyoonekana kwamba vinasababisha hata mambo katika Kristo Yesu na nyumba ya Kristo Yesu haikai vizuri? Wewe unafanya nini katika kuwafuatilia hata vile vipepo vidogo ambavyo vinavyoharibu mazingira? Kwa nini visishughulikiwe? Paza sauti yako juu kama sauti ya mbweha. Ukiyatengeneza mazingira ya maisha yako binafsi na mazingira ya kanisa. Tunatakiwa kupiga makelele. Leo tunaona kila mtu anashughulika na habari zake, kila mtu yuko kwa ajili ya kuomba, sijui afanyeje. Na kuna taifa linaangamia, watu wanaangamia, watu wanashikiliwa na shetani. Ukiexchange wewe ukaombea mtu mwingine akakuombea wewe, then usalama utakuwepo.
Maisha yatabadilika. Lakini tusipoweza tunaangamia. Sisi tunaangamizwa. Mwandishi anasema ataomboleza, atavua nguo zake aomboleze, ataondoa kila kitu ambacho kimekuwa kikimshikilia na kumzuilia, ili aingie kazini kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira yanakaa vizuri. Yuko wapi mtu anayeweza kufanya hivyo? Tafakari yetu ya leo na ikatuelekeze hapo kwamba tunawajibika na tunatakiwa kuwajibika. Tusimpe Yesu kufanya yale yanayotuhusu sisi. Tumeona jinsi gani ambavyo mbuni anaweka ulinzi mapema. Kwa nini hatuweki ulinzi wa mioyo yetu? Tumepoteza ulinzi wa mioyo yetu kwa sababu hata pia katika kufundishwa tunafundishwa, hatufundishwi namna ya kulinda mioyo yetu tusije tukaangamizwa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa tunayapata wapi? Katika neno la Mungu. Kila mmoja anatakiwa atengeneze mazingira haya. Sasa kaomboleze kama mbuni, kaomboleze kama mbuni, katoe sauti ya kilio chako kama mbweha, kutengeneza usalama wa maisha yako na ya familia yako na ya kanisa na ya watu. Yesu alikuja ili watu waweze kumuona. Na wewe ambaye ama mimi ambaye nilishaingia hapo, lazima niwe sababu na chanzo. Na tufanye hivyo kwa utukufu wake Mungu. Tafakari yetu ya leo, hebu jitafakari, unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Uanze kubeba majukumu leo. Maumivu yasikike ndani ya moyo wako unapoona watu wanaangamia. Unawezaje kula na kunywa kwa furaha na kufurahi? Alafu tena wengine ni wabaya kiasi ambacho kutokujali kwao. Hata mtu akija akakwambia, mtumishi anakuja kukuambia, kwa mfano tunakuja kukuambia jamani, tuna project, tuna injili, tunaomba utuchangie, utaki. Moyo umekuwa sugu. Hapana, turejeze mioyo yetu, tukaomboleze, tukatoe sauti ambaye itarejesha kanisa kwenye nafasi yake. Ulinzi utatokea na kupatikana kwenye watu wa Mungu. Mungu akubariki.